Somo la leo nataka nizungumzie juu ya maarifa yanayoweza kuijenga na kuimarisha ndoa yako. Na nitazungumzia maeneo makubwa mawili. Kwa hiyo nitazungumzia eneo la mwanamke. Kwa hiyo nitaanza kuchambua mambo yanayomhusu mwanamke, mke. Alafu nikimaliza mambo yanayomhusu mke, nakuja kwenye dozi za wanaume. Kwa hiyo tuna sindano ya mwanamke na sindano ya mwanaume. Na sindano zingine ni zile zinaitwa Crystapen. Ukichomwa kwenye kalio unatoka unachechemea kwanza, mpaka baadaye ndio unatembea vizuri. Kwa hiyo mnipe ruhusa nitumie hiyo Crystapen wakati inapohitajika. Amen. Kwa sababu dawa inayoponyesha haraka ni ile chungu, sio Panadol. Panadol haina uchungu, lakini Panadol haiponyeshi, inatuliza tu. Lakini ile chungu, zamani kulikuwa na dawa inaitwa chloroquine. Unakunywa, umekunja sura, mwili wote unasisimka, ndo unaenda kuitoa malaria. Kwa hiyo leo nataka nishughulikie malaria ya ndoa ambayo inamsumbua mwanamke, vile vijidudu vya malaria ambavyo viko kwenye ndoa, malaria inayosumbua mwanaume na kusababisha ndoa inayumba. Leo tunaleta maarifa ambayo yatakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mambo ambayo mume anayahitaji kutoka kwa mkewe. Kwa hiyo naanza kuzungumzia, naanza kuongea na mwanamke. Nataka nikunongoneze vitu ambavyo huenda wewe hujui, lakini ndio mumeo anavitaka. Na vingine mimi nimechanganya hapa vya saikolojia na Biblia, kwa sababu nimegundua kwamba kila nilipokuwa nasoma saikolojia, principle nyingi sana za saikolojia wametoa kwenye Biblia. Ndio unakuta vingi wanavyovisema kwenye Biblia, kwenye saikolojia walivitoa kwenye Biblia. Kwa hiyo nitakufundisha vitu ambavyo utajua mwanaume kwenye brain yake, kwenye akili yake anataka nini. Na usipofanya hivyo, kumbe wewe mwenyewe ndio utakayekuwa unasababisha ndoa kuyumba, ndoa kuharibika, ndoa kutosimama, alafu unasingizia shetani. Ndio maana nikasema unaweza kwenda kwenye maombezi ukaombewa sana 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 na ndoa yako isipone. Lakini ukibadilika kwenye eneo tu la maarifa, muda mfupi sana, muda mfupi sana ndoa yako itabadilika. Utaanza kuona matunda na utofauti katika ndoa yako katika muda mfupi sana. Jambo la kwanza, nazungumzia mambo ambayo mume anayahitaji kutoka kwa mkewe. Jambo la kwanza ambalo mwanaume anahitaji, mwanaume anahitaji mwanamke mpole, mwanamke asiyeng'aka. Kule kwenye psychology wanaita a nagging woman, mwanamke anayeng'aka. Mwanamke anayeng'aka ni sumu kwa mume. Kwa hiyo mwanaume awe ameoa au bado hajaoa, maanake hii inaanzia hata kwa wachumba. Kuna kitabu changu kimoja kiko kiwandani sasa hivi, kitatoka wiki ijayo. Nimefanya research ya kwamba kwa nini wanawake leo wengi hawaolewi? Kwa nini wanawake hawaolewi? Jana nilikuwa benki fulani, nimeingia, kumbe wananifahamu, wanaonaga viclip vyangu. Kwa hivyo niingia tu wakaniita pastor, wakaanza kuniambia jambo moja. Nikawauliza swali, kwa nini nyinyi hamuolewi? Kwa nini hamuolewi? Nikauliza, wewe umeolewa? Ah, mimi bado. Wewe? Ah, mimi single. Wewe? Nikamwambia kwa nini hamuolewi? Kwa sababu nikamwambia nikiwaangalia nyinyi hapa naona wazuri. Nyinyi wazuri, mna sura nzuri, mna maumbo mazuri, mna figa nzuri, zinavutia. Mbona hamuolewi? Afu kama elimu mnayo, kama mnafanya kazi benki hapa, benki ya kimataifa. Kwa hiyo elimu mnayo. Kwa hiyo uzuri mnao, elimu mnayo, mvuto unao. Mbona sasa uolewi? Kwa nini uolewi? Na wanaume wapo, sio kama wameisha. Wanaume wa kuoa wapo, lakini kwa nini uolewi?
Kwa hiyo kwenye kitabu hicho nimeandika utafiti, nimefanya tafiti na wanawake wengi wana age kubwa mpaka wanakata tamaa na hakuna anayemchumbia. Lakini one of the reason ni hii hapa. Wanaume huwa wanachungulia kwa mbali. Akiona huyu ni nagging woman, hata uwe mzuri namna gani, hata uwe unapendeza namna gani, wanaume watakuwa wanakukwepa. Hata uwe una hela wanakukwepa. Wakijiingiza, ujue ameingiza tu mlija avute hela, mwisho wa siku haoi. Kwa hiyo tunasema mwanaume anamhitaji mwanamke ambaye ni mpole. Mwanaume anakerwa na mwanamke anayependa kujibizana jibizana na mwanaume. Wamama, mwanaume, ngoja nikupe siri ya mwanaume. Mwanaume hataki kufokewa. Mwanaume hataki kufokewa hata siku moja. Mwanaume hataki kufokewa hata kama amekosea, hata kama yeye ndio mwenye makosa. Usimfokee. Wamama wengi huwa wanafikiri kwamba kwa sababu yeye ndio mwenye makosa, kwa hiyo mama anakwenda anamfokea, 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 kwamba nikimfokea ndo ataelewa, ndo litamuingia vizuri. No, it is opposite. Ukimfokea ndio you keep distance. Anaona mwache huyu mpuzi apige pige kelele zake, akimaliza ataona, nitamuonyesha action. Kwa hiyo unafoka, unafikiri sasa ndo anakuelewa, ndo somo limemuingia. Mwanaume haelewi somo kwa kufokewa. That is psychology. Na nitakuja kuambia na maandiko. Hiyo nakwambia sasa hivi ni saikolojia. Mwanaume afokewi. Na ukimfokea unaweka distance. Na kuna wale watakao kuambia, lakini kuna wale atasikiliza unavyomfokea alafu atanyamaza, utamuona kwenye action. Baba, sijui kuna nini inatakiwa ya shule watoto, akwambia sina hela. Kule kanisani wamesema inatakiwa sare ya wamama, kila mama aje na sare yake. Sina hela. Na akwambii reason. Hiyo ndio bahati mbaya. Huwa hawakwambii sikupi kwa sababu ulinifokea. Utaona tu action. Sina. Unaandaa chakula chako pale, unasubiria aje tu, ngoja nije kula naye. Haji. Anakuja wakati wewe umelala. Na hiyo ndio sababu wanaume wengi wanachelewa kurudi nyumbani. Wale ambao hawajaokoka, akitoka kazini, break ya kwanza sio nyumbani. Break ya kwanza wapi? Baa. Anapita baa, anasema weka bia hapo. Anakunywa bia, ananunulia wasichana pale bia, ananunulia marafiki zake bia, na huku nyumbani hajaacha hela. Na aachi. Na anasema yule mwanamke sasa anajifanya yeye ana mdomo mdomo, atakula mdomo wake. Kwa sababu kwenye psychology wanasema mwanamke anayepiga kelele, mwanamke anayefokafoka, mwanamke anayejibizana jibizana ni sawa na wadudu fulani huwa wanakuja kwenye masikio alafu wanafanya zzzz. Mshasikia wadudu kama hao? Akija huyo mdudu masikioni, wewe unafanyaje? Kila saa unafanya tu hivi. You are not comfortable. Hakupi comfort. Ukijibizana na mumeo, ujue kabisa unafanya zzzz masikioni pake, na hata kupenda, hata kuthamini, hata kuona wa maana. Mwanaume hapendi mwanamke anayejibizana hata kama amekosea. Calm down. Calm down. Mama, shuka chini. Hakuna gharama yoyote, hakuna mchubuko utakaoupata kwa kushuka chini, kwa kuleta amani. Kwa sababu ukishamjua kwamba huyu kumbe dawa yake akianza kukasirika, na hata kama nimemuuzi nisibishane naye, shuka chini.
Biblia inasema jawabu la upole hufanya nini? Hutuliza hasira. Yaani mtu awe na hasira namna gani, anataka akukunje, shuka chini, tulia, don't reply back, usijibizane. Anakasirika na kulalua, unamsika, anamwambia tu samahani. Mimi nakubaliza, nakupasua leo. Samahani mme wangu, samahani. Hata kama awe mkali namna gani, ukishuka inashusha tempa yake. Ataishia tu kufokafoka, wewe bahati yako sana. Ningekupasua hicho kichwa chako leo kingekuwa kama kokoto. We nichezee mimi, chezee mimi, huko anaondoka. Lakini ndo hasira imeshakatika. Hasira ndio ishashuka hapo. Lakini ungejibizana naye, mngeishia kushikana, mngeishia kupigana. Kwenye psychology tumeandika kwenye kitabu kile cha malezi. Wanasema hivi, hasa kwa wamama. Mama anapokuwa na binti yake au mabinti wakubwa, mateenager, wanabishana. Mama anaongea na binti anaongea, mama anaongea na binti anaongea. Wewe mama usinibabaishe, wewe mama ndio umekosea, wewe mwenyewe umechukua gauni langu, wewe mwenyewe umechukua viatu vyangu, wewe afu sasa hivi unaniambia nini? Mimi mwenyewe nimedeki, wewe mwenyewe mbona hujadeki? Mimi nimedeki, wewe umekanyaga. Binti anaongea na mama anaongea, binti anaongea na mama anaongea. Kwenye psychology wanasema don't do that. Ukijibizana na binti yako, you share the authority. Mnagawana mamlaka. Ile mamlaka yako kama mama, 50% unaipunguza, inahama kutoka kwako, inahamia kwa binti. Kwa hiyo wewe mwenyewe mama unajipunguza mamlaka na unamuongeza binti mamlaka kwa kubishana naye tu, you share the authority. Kwa hiyo anasema kama binti amekuja juu, anafoka, amekasirika, anapanda juu, anataka mjibizane, wewe usijibizane. Mwangalie bila kusema lolote. Mwangalie anafoka, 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 anafoka. Wewe nyamaza tu, mwangalie hivi. Utaona anapoendelea kufoka na wewe uongei kitu, hata yeye foka yake inaanza kushuka. Alafu baada ya pale usiseme neno, ondoka. Ondoka, nenda. Wanasema kile kitendo cha kuondoka na kumwacha yeye anafoka, unaondoka na mamlaka yako yote 100%. Haujaacha mamlaka hata kidogo. You live with 100% of your authority. Lakini ukijibizana naye, hata ukiondoka, unaondoka ukiwa umeacha asilimia za mamlaka yako kule. Hawezi kukuheshimu kama mama. Atakuona tu kama sister mwenzake. This is just my sister. Asinibabaishe bwana. Hata mimi ni mwanamke. Hata mimi maziwa ninayo. Hata mimi nitakuja kunyonyesha. Atasema hivyo binti. Kwa sababu hayo mamlaka ameyatoa wapi? Kwako. So don't share. Badala yake ondoka, alafu baadaye either kesho au muda mwingine akiwa ametulia, ndio unamwendea, unamfuata. Unamwambia Stella, kaa hapo. Sasa hiyo sasa hayuko kwenye hasira, anakaa chini. Namwambia ehe, hapo uko serious. Tena haufoki. Hapo sasa unaongea. Sio kwamba Naambia Stella, mimi ni nani? Mimi ni nani kwako? Utamwona amenywea, anakwambia we ni mama. Ehe, mama anatakiwa ajibiwaje? Mtu ambaye ni mama yako aliyekuzaa unatakiwa umjibuje? Unaona haya mazungumzo haya ya sasa hivi yanaenda moja kwa moja kwenye moyo. Yale ya majibizano yanaenda kichwani, hayagusi moyo, yanaishia kichwani. Haya ya sasa hivi yanaenda kwenye moyo, na yakienda kwenye moyo yanatengeneza kitu kinaitwa guilt, hatia. Anaanza kujiona ni mkosaji, anaanza kujiona sikufanya vizuri. Hata kama hataomba msamaha pale, hata kama ukiondoka pale umezungumza maneno machache, umeacha guilt, umeacha hatia itakayomtesa in your absence, itaendelea kumsumbua. Nimemkosea mama, lakini kile nilichofanya hakikuwa vizuri, lakini kwa nini nilifanya vile? Kwa nini nilimjibu vile? Unamwachia guilt. It is the same applied to your husband. Wakati amekasirika na wewe umekasirika, usibishane naye.
Cool down. Hata kama yeye ndo amekosea, cool down. Ukinyamaza una create guilty kwake. Hata akiwa kazini, ule mkanda utajirudia, alafu ataanza kujiona jinsi alivyo mjinga, jinsi ambavyo amefanya kitu cha kipuuzi, itamsumbua ile. Anaweza asije akaomba msamaha, lakini anaweza akabadilika. Next time anaweza asifanye vile, kwa sababu anaona sitaki nipate maumivu ya ile guilty kama niliyoipata jana. So tunasema usibishane bishane na mwanaume kama unataka kumpata mwanaume. Ukitaka kumpata mume, ukae naye na awe wako na asiwe wetu. Awe wako, asiwe pia wa wale, kwa sababu wanaume wanatafutwa. Kwa hiyo ukimvuruga huko ametoka na mafrustration. Kuna wengine wanajua hizi kanuni kule nje kwamba bwana mwanaume anatakiwa abembelezwe.